Mambo vipi? I hope uko poa na unaendelea vema kabisa. Karibu katika maendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujulisha matukio tofauti tofauti. Naamini uko sehemu ya wanafamilia wa Hatua TV ambao wanaamini na kutegemea furaha zaidi kupitia Hatua TV. Yes, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho leo nimekuja nacho ni hii habari ambayo inawahusu ndugu hawa wawili. Of course, the competition between Harmonize and Rayvanny is not the same again. Yani hawa watu tofauti kabisa na ilivyokuwa awali. Ni kama saizi, yes, wana compete hasa. Na kitu ambacho kimenivutia sana safari hii ni kwamba hawa jamaa mashindano yao kwa sasa imekuwa katika ulimwengu wa kutengeneza pesa, katika ulimwengu wa kutengeneza mkwanja zaidi na sio kupiga kelele na ujinga ambao walikuwa wakiufanya hapo awali. Jana Harmonize ameshare nasi story kuhusiana na moja kati ya deals ambazo anaenda kuziclose this year, ambayo inaonyesha kabisa Harmonize with Azania Bank, ambayo itakuwa ni tarehe 5 kesho tu hapo. Mahali ni Hyatt Regency Dar es Salaam, ambao wengi tunafahamu hii ni hoteli inayopatikana Posta, na hapo ndipo ambapo kutakuwa na kikao cha bwana Makonde Harmonize pamoja na Azania Bank. Anasema Konde Boy and Azania Bank tunakaribisha mgeni. Tunaamini huyu mgeni atakuwa ni hodari sana. Tunaamini anakuja kuokoa maisha ya wengi sana, especially wenye ndoto za mafanikio. Tarehe 5 Jumatano mwezi huu mgeni anatua na tutampokea kwa shangwe kubwa zaidi. Hii ni dili kubwa ambalo wamesaini Harmonize kwa mwaka huu, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma, hakuwa na dili nyingine yeyote mbali na hii tangu ameuanza huu mwaka. Hakuna kwa maana ya ubalozi ama kupewa ile sponsorship labda kwenye events, lakini hakuna events kubwa aliyoifanya baada tu ya kuaga mwaka 2022. Na hii inakuja muda mfupi sana baada ya Rayvanny na yeye kulamba dili na benki moja hivi ya CRDB, na dili ambalo Rayvanny alilitafuna ama dili ambalo Rayvanny alilamba kuhusiana na CRDB ni sawa na dili ambalo alililamba bwana Harmonize. Yani ni wazi kwamba hii dili ambalo ameichapa Rayvanny na CRDB ni dili ambayo CRDB walishawahi kufanya kazi na bwana Harmonize kipindi hicho, na ni moja kati ya dili kubwa kwa upande wake. Sasa kupitia ukurasa wa kwake binafsi, Rayvanny aliandika vitu vingi kidogo na aliandika vitu vingi vile vile kuhusiana na CRDB, na yeye aliposti yafuatayo ni kuonyesha sasa kwamba ni kwa kiasi gani hawa watu they still competing na wana compete katika mambo ya msingi zaidi. Siku ambayo ametambulishwa, of course alishare vitu vingi na alionyesha alienda kufanya kuperform show na mpaka wimbo aliimbia. Anasema raha ya nyumbani, raha ya nyumba iwe na amani, furaha na utulivu, na palipo na mama basi hakuna ambacho kinachoharibika. Mimi na Watanzania wengi tunampenda sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye tunafahamu amekuwa ni mwamba na hodari sana katika mambo tofauti tofauti. Yeye ndiye ambaye anatupa nguvu na sisi ya kuendelea kutengeneza pesa na kufikia malengo yetu. Sasa baada ya hapo akaposti show aliyoifanya pale maeneo ya Mbagala. Huko anasema kuna namna ambavyo Chui ama Rayvanny hawezi kuisahau ile show ya Mbagala. Leo ameamua kufunguka ni vitu gani vilimkosha zaidi katika show ya Mbagala. Huyo hapa alizungumza maneno haya kutokana na show ambayo alifanya Mbagala.
Kinaendana na theme, au sio bana? Sio kwamba wewe ni tajiri sana, lakini ni part ya kuappreciate. Mtu anapofanya kitu kampa zawadi ya pesa, pesa inampa mtu comfortability ya kufanya kila kitu. Kwa moment ambayo nakumbuka ni nzuri, ambayo of course ni inanikutaga most of the time kwenye show zangu, ni kwamba pale nimepata mtu nikaimba naye stejini, watu waliocheza pale stejini, kwa vitu tunavyo relate na fans, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho kizuri ambacho nilipenda pia, uharaka wa huduma ya afya. Wengi wanafanyaga show za nje, watu wanasimama, lakini juani. Ila kilichofanyika na CRDB, kama uliona, kama ulinotice, waliweka vitambaa juu vya kuzuia jua. Ukiambia CRDB ni benki inawajali wateja wake, inawajali wale wananchi.
Mimi sijaiona sehemu hiyo kitu.
Yes, ni moja kati ya testimony ambayo naye Rayvanny aliitoa kutokana na benki ya CRDB ambayo alifanya nao kazi. Nasema ukiachana na kile kibegi cha CRDB kwa maana ya mtonyo, pesa ambayo alipewa, anasema kitu kingine ambacho hawezi kukisahau kwenye performance yake ya Rayvanny ni namna ambavyo benki ilionyesha kumsikiliza, ilionyesha kumjali na mambo kadha wa kadha. Since there amekuwa akishare na kuonyesha wazi kabisa kwamba saizi kumekuwa na bima tofauti tofauti za magari, yani zile huduma zinazotolewa na benki ya CRDB. So baada ya CRDB huku tunaona tena na wao bwana Harmonize na yeye anaenda kulamba deal lingine na hawa watu. Sasa leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ametusanua juu ya ujio wa huyo mgeni ambao wao wanamtarajia kumpokea hivi karibuni. Ameshare video ambayo ina kionjo na amesema kwako hodari, imebaki siku moja. Anasema hivi, unasubiri nini kujiunga na Azania Bank wakati unajua kabisa umebakiza siku moja tumpokee mgeni hodari? Bahati njema ama bahati nzuri kwao hawa CRDB pamoja na Azania ndio hivyo bwana, tunawapa promo na sisi za bure kupitia content ambazo wamewapatia akina na Rayvanny pamoja na Harmonize. So what the good thing ambacho nakiona ni kwamba licha ya kuwa na competition kubwa, licha ya kushindana katika tasnia yao, maana of course bila mashindano, bila competition hakuna creativity. Lakini nafurahi na nafurahishwa zaidi kuona kwamba hawa wasanii sasa wanakuwa si masikini, si watu wenye njaa tena, kwa sababu wanakuwa wanafanya kazi, lakini pia wanapata deals kama hizi, hawautegemei mziki peke yake tena, isipokuwa kuna endorsement tofauti tofauti kama hizi. Tunaona madili wanasaini na mabenki makubwa. Kwa mfano kwa upande wa Rayvanny pia kuna kinywaji ambacho anafanya nacho kazi. Kwa ni kitu kizuri kwamba inamfanya msanii sasa asiwe ombaomba tena, asiwe na njaa tena, awe na uwezo wa kujikimu na kutimiza basi yale mahitaji yake ya msingi. So congratulations to them, na naombea tu watu ambao wana madeal waendelee kuwapa wasanii wetu ili waweze kutoa vitu vizuri na kutuwakilisha vema zaidi. So hongera kwa Rayvanny, hongera pia kwa Harmonize ambao wameonwa. Unajua kupewa dhamana na makampuni haya makubwa si kitu kidogo na si kitu cha kubeza, kwa sababu yes, ni watu ambao wana deserve, wamefanya kitu kikubwa na wana influence kubwa, wana ushawishi mkubwa kwa jamii, na vijana wengi, Watanzania wengi, wazee kwa wale vijana wa makamo, wote wanawatizama sana na kwa ukaribu zaidi hawa watu. Hatutoi ama haitolewi endorsement kirahisi rahisi tu bila mtu kuonyesha kitu chochote. So naamini kile kilicho ndani yao ndicho kilichowashawishi haya mabenki kuruhusu kufanya nao kazi. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kutana on notification kwa habari nyingi moto moto na info ambazo zimekamilika kama hizi. Evidence unaletewa na unakuwa unajua moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaendelea. So ili uweze kupata hizi information zote, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia na kutufuata katika mitandao ya kijamii yetu, Instagram na Facebook page yetu ya Hatua TV. Ciao.